Makala ya matumizi ya simu Zanzibar.
Idadi ya watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea wanaotumia simu janja kwa Zanzibar ni 1,085,482, ambao kati yao wanaume ni 507,574 sawa na asilimia 41.7, na kwa wanawake ni 577,908 sawa na asilimia 35.9. Ukilinganisha na idadi ya vijana wenye umri wa miaka 15 na kuendelea wanaotumia simu za mkononi katika mikoa ya Unguja inayoongozwa na mkoa wa Mjini Magharibi ikiwa na watumiaji 545,327, ikifuatiwa na mkoa wa Kaskazini Unguja ambao ina watumiaji 146,000, huku mkoa wa Kusini Unguja ikiwa na watumiaji 113,469. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba, idadi ya wanaotumia simu za mikononi mkoa wa Kusini Pemba una jumla ya watumiaji 140,467, huku mkoa wa Kaskazini Pemba ukiwa na watumiaji 140,219. Katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, Zanzibar imepiga hatua kubwa katika sekta ya mawasiliano na jukumu kubwa limefanywa na serikali inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amejidhatiti kuboresha miundombinu ya mawasiliano ili kuhakikisha wananchi wote mjini na vijijini wanaweza kufaidika na huduma za kisasa za mawasiliano. Zanzibar kama sehemu nyingine duniani inakumbwa na mabadiliko makubwa ya kiteknolojia yanayochochea matumizi ya simu janja, yani smartphones. Hata hivyo, matumizi ya simu za kawaida bado yana nafasi muhimu, hasa kwa wale wanaoishi vijijini na sehemu zenye changamoto za kiuchumi. Simu za kawaida ni nafuu, rahisi kutumia na zinakidhi mahitaji ya misingi kama kupiga simu na kutuma ujumbe wa maandishi. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mstari wa mbele katika kuboresha miundombinu ya mawasiliano visiwani Zanzibar, na serikali yake imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na makampuni ya mawasiliano kuhakikisha kuwa huduma za intaneti zinapatikana kwa kasi zaidi na gharama nafuu, hasa kupitia miradi ya kuimarisha upatikanaji wa mtandao wa 4G na 5G. Kwa ujumla, chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Zanzibar imepiga hatua kubwa katika kuboresha mawasiliano, hatua ambayo imeleta faida nyingi za kijamii na kiuchumi. Na hii ndio Zanzibar mpya.
Makala zetu.